Mambo vipi mtazamaji wa Jubon Online na mwanamichezo mwenzangu, karibu. Mimi ni Isaya Gosa Mumbena, wananiita Umoja wa Mataifa. Nipo hapa Ilala Sharifu Shamba, nimekuja kukuletea exclusive interview na Baraka Episode Mpenja, sauti ya radi. Mambo vipi kaka?
Niko vizuri,
Hongera, unafanya kazi nzuri sana bwana.
nashukuru sana kaka.
Sasa hivi kuna janga la coronavirus labda linatikisa dunia tunaweza kusema, lakini alikadhalika na Tanzania, lakini michezo mingi imeweza kusitishwa. Kwa kazi yako sasa, labda imekupa athari gani? Kwa maana tunaona ligi itaporejea baada ya siku 30 mtakuwa mnatangaza bila mashabiki. Maanake unakomtaja Baraka Episode Mpenja, maanake unamtaja mtangazaji wa mpira sasa hivi ambaye yupo hit, lakini pia ni mtangazaji ambaye mwenye machachari labda itakuasili vipi
Kwanza corona ni janga la kimataifa na limegusa mataifa mengi duniani. Tumeshaona mashirika makubwa ya kidunia kama WHO, lakini na mataifa mengi yakichukua tahadhari, hata Tanzania imeingia na tayari serikali imeshatoa maelekezo, imetoa mapumziko ya siku 30 kusitisha shughuli mbalimbali ikiwemo michezo, na tuliona juzi bodi ya ligi wakitangaza kwamba ligi itakapo resume baada ya siku 30 kama corona itakuwa imekwisha, wataendelea kuchukua tahadhari kwa kucheza mechi bila mashabiki. Ile si jambo zuri kwanza kwa timu zenyewe, kwa sababu linaathiri uchumi. Unajua timu za bongo nyingi zinategemea gate collection, pato ya mlangoni, wanapata asilimia, serikali inapata asilimia na wadau wengine.
pato
Lakini pia kwa warusha matangazo, uwanja unapokuwa na mashabiki unavutia, kwa sababu sisi watangazaji pamoja na kujiandaa tunategemea sana ile vibe ya mashabiki uwanjani, kwa sababu nikivaa headphone kwenye chumba cha matangazo, ninaposikia mashabiki wanaamsha, tunaita nyuki, au sio bwana?
kupa wazimu
Nyuki, ile shangwe, kelele zinapoingia hapa kwenye masikio yangu inanipa vibe kubwa, itanipasa mimi nitoe sauti ambayo nitapambana na ile sauti ya mashabiki, angalau ni wazidi wao, kwa sababu lazima mimi nisikike. Kwa hiyo pale unapo ukasikia wow, ukisikia ile kitu kimepigwa au Bernard Morrison, alafu nasikia wow, wale nyuki wale wananitia wazimu kidogo, unatia maneno, unatia maneno, unatia maneno, kikweli inakuwa ni burudani sana.
zile wa
Sasa ikiwa ni uwanja hauna mashabiki, maana unasikia tu mpira pu pu pu, mzuka unakuwa hakuna, utalazimisha, lakini bado hutapata ile vibe, ile hamu, ile shauku ambayo unaipata mashabiki wakiwa full package uwanjani, wanashangilia, mavuvuzela, makelele, mavigelegele, kila kitu. Ukijumuisha zile unapata kitu kikubwa ambacho kinakuhamasisha sana kutangaza. Kwa hiyo ikitokea ligi kuu VPL inachezwa bila mashabiki, of course itakuwa ni mbaya sana kwa sisi ambao tunatangaza, lakini hata wale wanaotazama kwenye television, maana yake usikii zile amsha amsha, uone mashabiki vibweka vile uvioni tena, unaofanya mchezo unadorora sana na si jambo zuri. Hata tumeona hata Italy Serie A inachezwa bila mashabiki, nimeona Liga Ufaransa bila mashabiki, England wenyewe wamesimamisha kabisa.
hata wachezaji wanaenda mbali, wengine wanakuwa kama Ronaldo anawapungia hivi mashabiki kuonyesha ishara kwamba kuna kitu kinakosekana.
Kwa hiyo ni kitu kibaya sana ambacho kinaufanya mchezo usipendeze. Kwa hiyo tuombe Mungu janga la corona liishe, na kwa vile itakavyompendeza yeye, kwa kudra zake, nafikiri litaisha na mambo yatarejea katika hali yake ya kawaida. Tufurahie burudani ya kandanda.
Ndio, tathmini yako fupi mpaka ligi ilikofikia, tathmini yako fupi, labda watazamaji wangependa kusikia kutoka kwako. Ni mtu ambaye unatangaza mpira, lakini kiujumla sasa ligi yetu labda unaionaje?
Ligi yetu imeendelea kuwa na ushindani. Unajua sisi ambao tumefuatilia misimu mingi ya nyuma na sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana nyuma na sasa hivi. Kwa mfano msimu uliopita ligi ilikuwa ni kali, Simba akachukua ubingwa. Lakini msimu huu kumekuwa na ushindani, ingawa katika hali ambayo haikuwa na matarajio mengi, kumekuwa na gap kubwa kati ya mabingwa watetezi Simba na wanaowafuatia kwenye nafasi ya pili Azam FC pamoja na Young Africans na Namungo Football Club ambao wameingia katika nafasi ya 4. Sasa gap hili halinogeshi sana, kwa sababu unaposhinda mechi mbili tatu umkamate anayeongoza au mechi nne, kidogo inakuwa haina msisimko mkubwa.
Inakuwa kama inatoa nafasi kubwa kwa yule ambaye anaongoza kwamba ana uwezo mkubwa wa kutetea ubingwa wake kwa mara tatu. Lakini ukiangalia misimu ya nyuma, kwa mfano mwaka jana, msimu uliopita, mwaka juzi, utakuta timu zimeachana alama 3, 4, 5 ndo nyingi. Kwa mtu akishinda mechi moja ana uwezo mkubwa wa kukupindua. Unashangaa leo ulikuwa unaongoza, kesho unashuka. Kwa kila mtu anakuwa yuko makini kuangalia, du, hata hapa nikipoteza mechi mbili hapa napotea. Kwa watu wanazidi kuwa makini, wanajiandaa vizuri. Lakini gap ambalo Simba nalo na Azam afu Yanga ni mbali, inapunguza msisimko. Ingawa waliopata Simba ni kwa sababu wamefanya jitihada, wana kikosi kizuri na ni timu ambayo nafikiri ni imara kuliko timu yoyote, na ndo timu ambayo ina wachezaji
Kwa nini unasema ni timu imara kuliko timu yoyote? Umeangalia labda nini katika kikosi cha Simba ambacho katika timu nyingine hamna?
balance ya kikosi. Unajua ni nadra sana kupata timu ambayo wachezaji wanafanana au wanaelekeana viwango. Angalia kwa mfano, ukimtoa Aishi Manula anaingia Beno, ni magolikipa wawili wa kiwango cha juu, sio? Ukija upande wa kulia ukimtoa Haruna Shamte anaingia Shomari Kapombe. Unaona ubora huo. Angalia left back huku kushoto kuna Deo, I mean kuna Gadiel Michael, kuna Shabalala, wote ni wachezaji wa timu ya taifa.
Kanda
Katikati pale akina Kennedy Wilson Juma, Erasto Nyoni, akina Serge Pascal Wawa, yani ni timu ambayo imebalance. Katikati usipomweka Herson Furaha Vieira, kuna Jonas Mkude. Ukimweka nje Kanda, kuna watu wengine watacheza wapo akina Kata. Yani balance ya timu kuanzia nyuma paka mbele. Sasa ni kuanzia msimu uliopita, unajua kikosi cha Simba kimesajiliwa msimu uliopita. Hata wakati wa dirisha dogo waliongeza mchezaji mmoja tu, Luis Jose Miquissone, wanamuita Konde Boy, sio? Sasa wachezaji wamebaki kuwa ni wale wale na ni timu ambayo imekaa muda mrefu. Kuanzia msimu uliopita ile CAF Champions League wakaja wakasajili wachezaji wengi, wakaanza vibaya mashindano ya kimataifa, timu imebaki ile ile, wameongeza kidogo. Kwa hiyo hata muunganiko ile tunasema muunganiko wa timu, ile chemistry ni kubwa. Lakini ukiangalia Yanga dirisha dogo wamesajili almost timu nzima, zaidi ya wachezaji 12 wameingia. Umeelewa? Chemistry
labda hiyo imewasili kitu chochote katika kikosi chao?
of course, kwa sababu timu haijengi kwa wakati mmoja, na ndio maana Yanga walivyokuwa wameanza walikuwa na struggle sana, timu ilikuwa haina muunganiko. Kuna mahala wanafika wanakata moto, lakini siku zinavyozidi kwenda wanaimarika, wanafahamiana. Lakini sasa hivi Yanga inacheza vizuri na yani kiwango ambacho walikuwa nacho wakati ligi inasimama wasingekuwa na gap kubwa kiasi hiki. Sasa wakati ule nyuma walikuwa matokeo yao ya kubahatisha, kuna muda wanaonekana wameshinda, wamecheza vizuri, kuna siku wanakuwa wako chini. Kwa hiyo timu ikaendelea kuimarika kuimarika, lakini sasa hizi ni sababu ukiangalia muunganiko wao, namna wanavyocheza kuanzia nyuma, katikati na kushambulia, ni timu ambayo imeimarika na imeimarika bahati mbaya wakati ambao Simba wametengeneza gap kubwa na Simba na wenyewe wanaendelea kushinda. Kwa hiyo Yanga kishinda Simba anashinda, Yanga kishinda Simba anashinda, lakini pia Azam naye anafanya vizuri na Namungo naye anafanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia ligi hii imekuwa ni ligi yenye mvuto, lakini Simba wameonekana kuwa wako imara. Angalau Azam nao matokeo yao hayana consistency. Kuna muda wanafanya vizuri, kuna muda kama wanapotea hivi. Yanga kuna muda wana draw sana, kuna muda wanashinda. Kwa hiyo haina ule mwendelezo wa kiwango kile kile. Kuna siku unaona kama timu iko chini, kuna siku iko juu. Lakini mwisho wa siku ni ligi ambayo imekuwa na kiwango kizuri yenye mvuto ambayo inatufanya tufurahi.
Mimi nahitaji kufahamu labda ni mechi, nataka mechi mbili fantastic bora kwako katika msimu huu ambazo umezitangaza na ni kwa nini? Yaani moment gani ambazo labda zilikuwepo katika hiyo mechi unasema wow?
Mechi ziko nyingi, lakini umetaja mbili, basi nitadedicate kwa Simba na Yanga zote mbili za msimu huu. Ile ya 2-2 au sio bwana, na hii ya 1-0. Ile ya 2-2 wakati natokea mkwaju wa penalty, Kagera alifunga kwa penalty, baadaye Deo Kanda akafunga. Unajua uwanja wa Taifa ulikuwa ni full packed, full house. Simba walikuwa wengi kuliko Yanga. Simba walivyopiga mbili zile, watu wengi wakasema da, leo zinaweza kafika hata tatu. Yanga walinyong'onyea sana. Kwa hiyo mimi nilisherehesha magoli ya Kagere, goli la Deo Kanda kwa nguvu ile ile.
Brother Mapinduzi Balama aliachia JPM ana jezi yake nini na nini, imegawa nini safi. Mechi ilikuwa kali na ndo mechi ambayo nafikiri ukiacha ile mechi ya 2-2, hii mechi Yanga alicheza mpira sana kutoka dakika ya kwanza. Walikuwa walipresi sana. Ya dakika ya kwanza tu mnyama anafukuzwa namna hii pa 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 pa. Kampeleka mnyama imekoswa.
Labda unahisi wewe sababu ilikuwa ni nini? Kwa sababu mechi ya kwanza Yanga hakufanya vizuri sana, lakini mechi karibia full time Yanga alikuwa juu.
Simba na Yanga zitabiriki mara zote, ni mechi ambayo inaweza ikatokea timu ambayo hukuipa nafasi kacheza mpira mkubwa, wengine wakautafuta kwa tochi. Yanga wakati wanaingia kwenye ile mechi walikuwa ni underdog, walikuwa ni watu ambao wanaonekana wanyonge kulinganisha na Simba. Simba walikuwa wanaonekana wana uwezo mkubwa wa kuifunga Yanga, na ndio maana hata ile mechi ya 2-2 watu wa Simba walikuwa wanasema kwani mmepataje sare? Wanaona kama haiwezekani. Lakini Yanga walitoka nyuma wakasawazisha, na Yanga walitamba kwamba wao walitangulia kule, sisi tutawatangulia saizi, wataweza? Na kweli Yanga walianza kwa nguvu sana. Ditram akapoteza nafasi, Bernard kapoteza. Simba walianza kama wako chini hivi, na walivyokuja kupata bao lile kwa Bernard Morrison, Yanga wakapata nguvu zaidi, na dakika za mwisho ilikuwa ni manusura Yanga angefunga goli la pili na nafasi ile ya Deus Kaseke. Kwa hiyo Yanga walikuwa wako na moto, yani wamecheza mpira ambao hakuna hata mtu aliyetarajia uwanjani. Nafikiri wao walijiamini, walijipanga kwamba tunaweza tukapata matokeo mbele ya Simba, na tukimfunga Simba itakuwa ni raha hata kama tutakuwa mabingwa. Ndivyo Simba na Yanga zilivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi kali, bao zuri la free kick ya Bernard Morrison kwenye target ambayo Aishi Manula asingeweza kufika. Na basi mwisho wa siku akawachetua na Simba akakubali kuchetuliwa 1-0. Bonge la mechi ilikuwa ni nzuri hata kwangu mimi nilifanya ile kazi, niliona ilikuwa kwenye ubora mkubwa. So mechi zako mbili ndo hizo ambazo naweza nikazisema, Simba na Yanga zote za msimu huu.
Ndio mtazamaji wa Jubon Online TV, huyo ni Baraka Mpenja, sauti ya radi. Bado tupo naye na nataka kufahamu sasa hivi kumekuwa na tetesi za usajili watu kwamba Morrison kwamba wapo katika hatua ya mwisho Simba kumchukua mkataba wa awali. Labda nataka nipate maoni yako sasa wewe kwamba akienda Simba anaweza akaisaidia Simba kwa type ya mpira wake anavyocheza na namna ambavyo Simba kuna natural winger wengi kama Dilunga, Deokanda, Miraji Asmani, unadhani atapata nafasi na anaweza akaisaidia Simba?
Kwanza kwenda Simba haiwezekani tena kwa sababu jioni hii Yanga ametoa taarifa rasmi ya club kupitia Instagram yao kwamba amesaini mkataba wa miaka 2 zaidi. Kwa hiyo tetesi zilizokuwepo kwamba wamezizima, na ameonekana yuko na Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM.
Kwa hiyo imekufa.
Kwa hiyo miaka 2 Bernard ataendelea kuwepo Yanga. Kwa hiyo wataendelea kumtumia na ni mchezaji wao, kwa wameshatangaza kashaongeza mkataba. Lakini kama kweli angeweza kwenda Simba, kama ndio maana natumia neno kama, kwa sababu tayari kashaongeza mkataba Yanga. Kama angeenda Simba angeweza kucheza. Bernard Morrison anaweza kucheza timu yoyote hii Tanzania hii, Afrika Mashariki na Kati, yote timu yote anaweza kucheza, kwa sababu ni mchezaji msumbufu, mnyumbufu, mchezaji ambaye ana skills kubwa. Sasa fikiria una Konde Boy upande labda wa kulia, afu kushoto una Bernard Morrison, afu katikati pale una Kahata, una Chama, una John Bocco kama striker. Unafikiri winga zitakuwaje? Ni hatari tupu. Na yule ni mchezaji wa maana sana, na kama Simba wangemsajili angeweza kuwasaidia na angeingia hata kikosi cha kwanza. Sioni kama inashindikana. Ni mchezaji wa daraja kubwa sana na ameprove. Hata tulimuona kwenye mechi ya Simba na Yanga ambao aliumia kwenye mazoezi, lakini alicheza dakika chache, alizocheza shughuli yako uliona. Na katika kikosi cha Yanga ndio mchezaji ambaye anahusika na movement nyingi zaidi kuanzia katikenda kwenye final third ya mpinzani, na ndio mchezaji anayechezewa foul nyingi. Tafsiri yake ni mtu mwenye makeke ambaye kiwango chake si rahisi kukichukulia poa. Kwa hiyo timu yote anaweza kucheza, akienda Simba anacheza, akienda Azam atacheza, timu yote tu anacheza hapa Tanzania. Sidhani kama kuna timu anaweza sicheze.
Ndio. Nataka nifahamu labda mziki wa Bongo Flava labda una nafasi gani katika kazi yako, kwa sababu kuna maneno ambayo unayatumia katika kazi zako, labda Yanga hiyo kwio, mfano Bigirimana Breeze alivyoweza kutupia katika na Namungo kule.
Sikiliza brother, unajua wachezaji ni wajanja sana.
Wachezaji ndio watu wanaosikiliza mziki kuliko mtu yoyote, kwa sababu wao wanakuwa bored, mazoezi wanafanya sana, wanacheza mpira. Kwa hiyo ndio maana tukiwakuta kwenye gari yao wanaingia uwanjani wamevaa ma headphone, anasikiliza muziki. Muziki unaondoa stress, muziki unakufanya una relax. Yani ukiwa unaenda kwenye jambo lako, ukikaa na muziki unasikiliza wimbo mzuri unaopenda, basi unapata raha duniani, burudani. Sasa hivi wanamuziki hasa wa Bongo Flava wana staili nyingi za kucheza. Kwa mfano Tetema ya Rayvanny, kuna Chizi Karogwa Tena ile baba lao Diamond, kuna ile Kanyaga Kanyaga ya Diamond. Zipo nyingi kama hiyo ya Kwio, mziki wa Singeli huo, kuku kishingo nafikiri. Wanasema sijui goli lenu Kwio, hiyo Yanga Kwio. Sasa ni vitu ambavyo wachezaji wenyewe wanavileta. Sasa mimi natangaza mechi, sio? Anakimbia mchezaji, labda nikupe mfano mzuri. Alifunga goli Mrisho Ngassa mechi na KMC uwanja wa Taifa, 1-1 alitoka. Akaingia, akakimbia, akaenda kwenye corner flag. Alipofika pale akawaita wenzie, akaenda kupiga ile sijui Chizi Karogwa Tena. Sasa wewe unatangaza, unajua hii imetoka kwa wimbo wa Diamond. Kwa sababu mimi naujua ule wimbo, inabidi niunganishe ile action ya Ngassa anaocheza na wenzie, chizi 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 karogwa tena. Ni imetoka kwenye wimbo, lakini wachezaji wamefanya kwenye kushangilia goli. Kwa hiyo mimi nachukua yale maneno nayatia kwenye nini? Kwenye ushangiliaji. Kwa hiyo mimi naangalia wanacheza wimbo gani na mimi na apply pale pale. Sasa mtu ambaye anafuatilia muziki naangalia na action kwa wakati ule, unapata raha, burudani, yani starehe inakuwa ni mara mbili.